Sundi, pole sana, pole sana.
Mungu atakusaidia. Ni ila za adui tu. Mungu atakutetea.
Wachawi wameshafanya ya kwao, takiwa tukufanyie maombi, Mungu apate kuponya.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, imeandikwa, zijaribuni kila roho, nyingine hazitoki kwa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba Mungu, katika jina la uweza wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu liye hai, tunamleta mtumishi wako mbele zako kwa jina la uweza wa Yesu.
Wewe roho ya kupooza mliye ndani ya Mama Sundi, ni kwa jina la Yesu, iwe ni mapando ndani ya tumbo, ng'oka kwa jina la Yesu, tapika vyote mlivyolishwa, tapika vyote.
Ninasimama kinyume na roho ya kupooza. Tunang'oa mapando feki, tunang'oa mapando bandia. Wewe jini, kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe jini la kupooza, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, tuika chia, ng'oka chia, ng'oka Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka uliyekaa kwenye mikono, kwenye miguu, pisha kwa jina la Yesu.
Ng'oa, ng'oa mapando yote feki, pisha kwa jina la Yesu Kristo, toika kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwenye huu mwili, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, toika kwa damu ya mwana kondoo.
Ulilishwa uchawi ikapita ndani ya mwili huu, kamata mashetani wote, kamata majoka, iwe mizimu, iwe uganga, uchawi, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu Kristo, majini wote, roho za kutumwa, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, na ng'oa mapando yote, pisha kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, achia mikono yake, achia kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, ponda kwa jina la Yesu Kristo, ponda kwa damu ya mwana kondoo, pisha kwa jina la Yesu Kristo.
Pisha achia, ng'oka kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye mikono, umekaa kwenye miguu, umekaa kwenye mgongo, pisha achia, ng'oka, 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 ponda kwa jina la Yesu, na kuponda kwa jina la Yesu, na kuponda kwa jina la Yesu, ng'oka, pisha achia. Kuanzia sasa, roho ya kupooza naing'oa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Napanda uzima ndani yako kwa jina la Yesu. Mikono ikae sawa, miguu ikae sawa katika jina la Yesu. Funguka, amka, amka kwa jina la Yesu. Pole sana Mama Sundi, pole sana. Mungu amekufungua, hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Fanya hivi miguu, sema asante Yesu. Mungu amekuponya. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu kwa upya ndani ya moyo wako. Pole sana. Nini kilichokupata Mama Sundi? Mungu pole sana.
Niwache. Hivi mnajua mimi sijisikii kwenda hata kwenye hizo kuni.
Kwa nini tena?
Nimechoka, mwili unaniuma. Yaani sio hata niwaambiaje. Ninaota ndoto mbaya sana usiku. Muda mwingine naota nalimishwa. Naota yani kiukweli mimi mwenyewe hata sielewi. Mwili unaniuma mno.
Hiyo hali mjue mimi mwenyewe mwenzenu inanikuta. Nilikuwa na shida tu jinsi ya kuanza hii habari kuwaeleza, yaani hata sielewi. Maana mimi ndo kabisa nalala usiku naona nakimbizwa na nyoka. Haya, kama sikimbizwi na nyoka siku hiyo, maskini ya Mungu, utalala naamka nakuta miguuni na matope yamenijaa, sielewi nalimishwa wapi. Saa nyingine nakuta naota niko sehemu yenye watu wengi, tunapiga ngoma, tunacheza, sielewi hata wale watu nakuwa siwajui hata ni watu gani na nimefika fikaje pale. Yaani mwenzenu hii hali imenichosha kabisa, yaani sielewi.
Ni kweli rafiki zangu, yaani hayo matatizo yanawakutanyia hayo, mwenyewe ananikuta hivyo hivyo. Naweza nikalala hapa nikaota, yani nakabwa, nikishtuka ni kweli nakuta nina maumivu kwenye shingo yangu. Mara nalala naota ndoto za ajabu ajabu, yaani naona mapicha picha tu. Mara nalala nikiamka nakutana na vumbi miguuni, yaani hata sielewi. Lakini rafiki zangu, mimi nina wazo moja.
Wazo gani?
Nasikia kuna mtu wa uzima.
Ni mto gani huo? Mbona sijawahi kuusikia hapa kijijini kwetu kama kuna mto wa uzima?
Amna rafiki zangu, Si mnamkumbuka hata yule mtoto wa Mama Amina yule?
Tunamkumbuka.
Ehe, yule alikuwa na matatizo kama haya ambayo sisi tunayo. Ila alipoenda tu pale akaoga kwenye ule mto. Sasa ana yuko safi.
Labda tukajaribu.
Mimi sina imani, alafu sije ukashangaa tukaenda pale shoga yangu mambo ndo yakazidi tukaanza kulala nje badala ya kuota.
Amna, hata msijali rafiki zangu. Mi baadaye nitawapitia, tutaenda.
Sawa.
Ehe. Kipi kipya? Mbona umenikumbusha nilikuwa kwenye shughuli zangu.
Mkuu, ile kazi uliokuwa umenituma nimeshaikamilisha. Na jioni ya leo hii nawapeleka kule kwenye mto wa uzima.
Unasema kweli binti?
Ndiyo mkuu.
Safi sana. Safi sana. Binti, hii kazi ukifanya vizuri, basi nitakupa zawadi kubwa sana. Ulimwengu wenyewe utashangaa. Hata ikiwezekana kuwa mke wangu.
Sawa mkuu. Jamani, ndo hapa tumefika.
We Milasha, yaani sehemu ndo unaona pa kutatulia matatizo yetu kweli?
Alafu nayo maji yalivyo meusi, eh? Eneo lenyewe chafu, yani hata halieleweki. Kweli ndio tutatatua shida zetu hapa?
Unaona panapotisha wewe?
Sasa jamani, hivi nani aliwaambia kwamba mto siku zote unakuwa ni msafi?
Hata kama
Kwani nyinyi si mnataka kutatuliwa matatizo yenu tu?
Ndio.
Haya, tumekubaliana tunatatua kwa njia hii, tukubali tu hivi hivi kufanya hiki.
Hizi shida hizi. Yaani mtu unaingia kwa shida tu.
Mungu aijua njia ninayopitia. Bwana Mungu aijua njia ninayopitia. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kama nikipita kwenye
Karibu.
Sina haja na karibu yenu. Na hizo nyimbo zenu ndizo zitakazowaponza.
Wewe ni nani?
Vizuri sana. Nakupa kazi ndogo tu. Zunguka kijiji kizima hiki. Ulizia Chatandu ni nani?
Chatandu?
Nadhani watakueleza.
Nafikiri ungesema ulizia cha Yesu ni nani? Chatandu. Yesu ndo kila kitu. Lakini ukisema Chatandu, Yesu ndo kila kitu, sio Chatandu ni nani. Yesu ndio kila kitu, aliumba mbingu na nchi, aliyekuumba na wewe hapo. Na kama ulizoea sasa kufanya mambo ya ajabu ajabu, ukatengeneza kula nyama za watu na mimba za watu na kunyonya damu za wamama wajawazito, mkashiba kwenye huu mji. Leo imekwisha. Imekwisha, itaka itokee. Mchawi ni Mungu tu. Wewe huna cha kujivunia kwa sababu hata wewe alikuumba, hatumuogopi, tunamuogopa aliyeumba mbingu na nchi. Alafu imeandikwa muogopeni anayeweza kuua mwili na roho. Wewe nani? Kwa Yesu takataka hiyo.
Sawa. Walikuja wenzenu kama nyie, wakamsifu sana huyo Yesu wao, wakamsifu sana huyo Mungu wao, lakini wengi wao tuliwazika na wengine walikimbia mpaka akasahau hadi nguo zao za ndani.
Imeandikwa Luka 19 mstari wa 30. Mungu alitutuma akatuambia, enendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa.
Ndio hichi wamefungwa.
Mtu akiwauliza nanyi wafungueni. Mtu akiwauliza semeni Bwana ana haja nao.
Bwana hana haja nao,
Tunasema Mungu ana haja.
ana haja na kijiji.